Yaani kitendo cha kutoka tu dakika 2 ushaanza kulia rafiki yangu.
Ya maisha yangu,
Eh? Utakuwa hivi mpaka lini?
kila kona ya moyo niliandika jina lako,
Hebu acha kulia. Kila kitu Mungu amepanga inabidi ukubaliane nacho. Sio hivyo.
nikajenga ndoto juu ya sauti yako.
Babangu yule ni babangu Belinda.
Marafiki waliniona
Naumia.
Naelewa, lakini usilie. Mungu amempenda zaidi. Kazi ya Mungu haina makosa rafiki yangu.
kivuli chako. Simu zilianza kuwa na siri zisizo na majibu,
Kwa wewe acha kulia rafiki yangu.
lakini nikaamini mapenzi hayana mashaka. Nilipouliza ulisema ni kazi tu, tuliza moyo.
Usilie, nyamaza. Kuwa strong.
Nikameza shaka, nikaita wivu wa bure.
Nyamaza mwanangu.
Nilikuamini kama ramani ya maisha yangu, kila kona ya moyo niliandika jina lako. Uliniahidi kesho yenye mwanga na upendo, nikajenga ndoto juu ya sauti yako. Marafiki waliniona nikitabasamu peke yangu, sikujua nyuma ya pazia kuna kivuli chako. Simu zilianza,
Kwani huna taarifa kuwa babake Violet amekufa?
Wewe, babake Violet amekufa?
Sina taarifa. Ndio hivyo sasa amekufa. Labda naye atakuwa msibani.
Yule baba maskini. Amepatwa na nini?
Mimi sijui kwa kweli. Mimi ndo naelekea msibani. Kama vipi tuongozane wote?
Haya bwana, basi tuondoke.
Sawa.
nilikuamini kama ramani ya maisha yangu, kila kona ya moyo niliandika jina lako. Uliniahidi kesho yenye mwanga na upendo, nikajenga ndoto juu ya sauti yako. Marafiki waliniona nikitabasamu peke yangu, sikujua nyuma ya pazia kuna kivuli chako. Simu zilianza kuwa na siri zisizo na majibu, lakini nikaamini mapenzi hayana mashaka. Nilipouliza ulisema ni kazi tu, tuliza moyo. Nikameza shaka.
Mke wangu, utarudi saa ngapi nyumbani?
Tuchelewe kidogo kurudi. Tunawezaje kurudi nyumbani? Na wakati sisi ni watoto wa kike. Na Vai hayuko sawa.
Najua Vai yuko katika hali mbaya sana kwa kipindi hichi, lakini wewe unajua kabisa mimi nina ugonjwa wa tumbo na saizi nasikia njaa sana, na nikiangalia mpaka muda huu hapa sasa hivi maandalizi ndio kwanza watu wanaanza, sio kupeka, sio mchele, sio kufanyaje. Sasa tunafanyaje mke wangu?
Unaanzaje kushikwa na njaa wakati msiba ni rafiki wa babako kipenzi? Sisi ni watoto wa kike hapa. Takiwa tumweke sawa msichana mwenzetu.
Hilo najua. Najua. Basi sawa. Haina shida, mimi nitajua angalia tu jinsi ya namna ya kufanya niweze kupata riziki kidogo.
Najitetea na mimi. Wewe si unajua ni mgonjwa. Vidonda vya tumbo.
Hata kama fanya utakafanya. Nione kesi. Nimekatakasaya.
Sawa. Nitajua jinsi ya kufanya, haina shida. Naenda kaendelea na majukumu mengine.
Ah, sawa. Pole kicha.
Nashukuru.
Habari za saizi bwana. Poleni na msiba jamani.
Nilikuamini kama ramani ya maisha yangu. Kila kona ya moyo niliandika jina lako. Uliniahidi kesho yenye mwanga na upendo, nikajenga ndoto juu ya sauti yako. Marafiki waliniona nikitabasamu peke yangu, sikujua nyuma ya pazia kuna kivuli chako.
Aise, poleni na msiba.
Pole ya wote, maana msiba ni kwetu wote.
Unajua hizi taarifa zimenishtua sana. Mara ya mwisho niwasiliana na Vai, lakini hakuniambia kama mzee ana shida yoyote.
Kiukweli taarifa hii kila mmoja imemshtua kidogo, na hata mimi pia nilivyoipata ilinishtua, lakini sababu ya kifo chake inavyosemekana kwamba amekunywa sumu.
Mzee alikunywa sumu?
Yes.
Na vipi kuhusu Frank?
Kuhusu Frank bado hajafika na nahisi yupo njiani, atakuja na shangazi. Niseme tu kitu kimoja hapa kwa sasa, watu sio wengi sana kama ndio unavyoona, kwa sababu wengine wako njiani ndio wakipata taarifa muda sio mrefu, kwa hiyo wanakuja. Kwa hiyo cha msingi hapa sisi ambao tumefika hapa, mimi na wewe, basi niweze kusema kitu kimoja kwamba tuweze kusaidiana majukumu ya hapa ili mradi kila kitu kiende sawa sawa. Kipindi hicho tunamsubiria Mr. Frank pamoja na shangazi. Na
Mimi nafikiri ni jambo jema. Inatakiwa tugawane majukumu, mambo mengine yote yako sawa.
Na kwa sasa acha nifanye mawasiliano na Vai. Nitakavyozungumza naye basi lolote nitakujulisha. Sawa sawa, ila kwa sasa itabidi tufanye tu majukumu mengine.
Sawa, nadhani kwamba hiyo haina shida.
Okay.
Vipi ndugu yangu, mbona umechelewa kufika msibani?
Kuna matatizo tu na kuna jambo nilikuwa najaribu kuliweka sawa nyumbani.
Jambo gani? Tatizo gani lilokuchelewesha msibani?
Mimi nadhani hapa sio mahala pake. Nitakwambia tu rafiki yangu.
Okay. Na kingine, Kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Vai? Maana umefika tu msibani naye ametoka ameingia ndani.
Kiukweli sijui. Nadhani kwamba itakuwa ni sababu zake binafsi. Kiukweli sijui kitu chochote.
Kiukweli imenistaajabisha sana.
Sawa.
Thomas, nataka nikuulize swali ila sio kwa ubaya.
Okay, sawa. Unaweza kuongea, ndio maana niko hapa nakusikiliza.
Kwani wewe na Vai mmefarakana?
Mimi na Vai hatujagombana. Tuko sawa tu.
Kwa jinsi anakuangalia ile jicho sio la mfiwa. Yaani anaonekana ana kitu ndani ya moyo wake.
Mimi nadhani labda kwa sababu ya changamoto ambazo alizokuwa akipitia. Ila mimi na Vai hatuna ugomvi wowote ule. Hatuko sawa kabisa.
Kama kuna kitu umemfanyia au chochote kile, sio muda wa kuanza kujitetea. Ni bora hata uwe naye karibu.
Sawa, nimekusikia. Nitayafanyia kazi.
Kwa wakati alionao sasa hivi, watakuwa wasimame kama baba yake. Na kama kweli unampenda, simwache atisike mwenyewe.
Sawa.
Samahani Thomas kufikia msibani. Hivi umewasiliana na Latifa leo?
Latifa? Hapana.
Maana tangia asubuhi ametoka nyumbani. Napiga simu zake hapokei. Na mpaka sasa hapatikani kabisa.
Unajua dada, leo ni siku ya wapendanao. Na kama unavyojua vijana, huenda labda atakuwa kaungana na wenzake wako wanasherehekea siku ya leo wapendanao.
Marafiki zake? Mimi ninachojua rafiki yake ni Violet ambaye ana msiba leo.
Yule ni mtu mzima. Huenda labda atakuwa na mambo yake mengine. Yule sio kusema kwamba labda ni mtoto mdogo ambaye anaweza akapotea. Angekuwa labda ni mgeni katoka mkoani kafika leo sawa. Lakini ni mwenyeji kabisa wa humu watu wanafahamu. Kwa mimi nadhani atakuwa na mambo yake mengine ambayo anayafanya.
Sasa ni rafiki gani mpya ambaye mimi simjui?
Yaani yule ni mtu wa humu. Kwa mimi nadhani atakuwa na mambo yake ambayo anayafanya. Akimaliza atawasha simu na atarudi nyumbani. Mimi nadhani kuwa na amani dada.
Sawa.
Sawa, sema niingie msibani.
Nilikuamini kama ramani ya maisha yangu,